Mungu akaniambia, this is your time. Hiyo ni Kizungu, nimeongea vizuri. Hii ni wakati wako, your time kitakuja tu. Mungu alinifundisha Kiswahili na Kizungu kitakuja. Sema amen.
Amen.
Hii ni wakati wako, Apostle. Bwana asifiwe. Sutaka Baba, Mungu akubariki. Sema niruhusu nitabiri. Mama, Mungu akaniambia nikwambie amekukumbuka. Niliona Bwana akikuinua Kiswahili. Si mniombee neema ya Kiswahili sasa ikuje. Bwana asifiwe. Akikuinua, nikaona Mungu anaenda kukutumia kwa vipawa tatu. Acha niongee. Bwana asifiwe. Niziongee ama niziongee kwa ofisi? Hapa kuna watu wanakuwaga na wivu. Hawako. Mungu ametenga nuru na giza, si ndio?
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ukisikia kukaroka anakuja kuona umeshindwa kwa jina, shindwa kwa jina la Yesu. Shindwa, si ndio?
Yes.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Sawa, simama basi. Napenda kutabiri mtu akisimama, maana sio mimi naheshimu, ni Mungu. Mungu akaniambia anaenda kukutumia kwa vipawa tatu. Number one, Mungu amekuweka kwa mlima ya wanabii. Hakuna kitu chochote mahali Mungu amepeleka kanisa kitatendeka kwa kanisa na Mungu hajakuonyesha. Mungu akaniambia nikwambie hii kitu, achana na uoga. Achana nini?
Uoga.
Ukiona kitu kwa ndoto, kwa maono, kimbia kwa Baba, mwambie, lakini hata kama ule nabii ametutabiria hivi, cha nijipeane mfano kwangu, si ndio? Hata kama huyo pasta alisimama, lakini niliona umbwa zimemzunguka. Ujue kwamba huyo hata kama alikuwa amevaa white ni umbwa mwito, ana roho ya usharati, ataanza kukula kondoo, mkula kondoo. Halo, si ndio?
Hello. Eh.
Si ndio? Mwambie Baba, nimeona hivyo. Sasa kwa sababu niwe Mungu amepatia maono ya kanisa ya hii madhabahu, nimekuachia mpira na Baba kuombe. Mchungaji, Mungu akikwambia Jean de Dieu Muremu asisimame tena kwa hii madhabahu, hata nikikwambia nimeleta Mungu kwa ile bagi yangu natembea nayo, usinikubalie, usinikubalie. Mungu akaniambia utaanza kufunuliwa na wewe usikuwe na uoga ya kuongea. Mungu akikwambia kwa waimbaji, njoo kwa practice, waambie kabla tu tuanze practice, tuombe kwanza. Maliza kuomba, waambie nimeona hivi na hivi na hivi, tushughulikie hiyo jambo. Mungu akaniambia anaenda kukutumia kwa hizo vipawa ya unabii kufunuliwa. Namba 2, kitu ya pili, Mungu amekuongezea hekima.
Youth mingi utasaidia, vijana wengi utasaidia, kwa sababu Mungu amekupatia hekima ya jinsi utawaelekeza. Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Kitu ya tatu, fungua mikono yako. Si unaona hiyo mikono? Usiidharau. Si unaona hiyo mikono? Usiidharau. Kwa hiyo mikono Mungu ameweka ishara na miujiza kwa hiyo mikono. Inamaanisha nini? Utakuwa unaombea wagonjwa wapone, hata watoto wako ukiwawekelea mikono kwa sawa.
Amen.
Hiyo mikono siyo yako pia ituitawale jinsi unataka. Hiyo mikono ni ya Mungu, ataitumia vile yeye anataka. Bwana sifiwe. Niongee hii ingine, niongee ama nisiongee?
Ongea.
Mungu akaniambia, mtoto huyu, mtoto huyu ni wa baraka. Ndiyo, kizazi chako ni cha baraka, lakini huyu mtoto ni wa baraka. Wakati Israeli ama Yakobo alikuwa anabariki watoto wake, kuna wale alikuwa anaambia umebarikiwa, utakuwa wa baraka, lakini wengine anamwambia wewe ni mzaidi, wewe ni zaidi wa baraka. Wanasema kaje? Wewe ni mbarikiwa zaidi, si ndio? So kuna kubarikiwa na kuna kuzidisha kubarikiwa. Huyu atakuwa zaidi. Alafu baada ya huyu kuna mtoto Mungu ataenda kuwapatia kijana, kijana. Huyu mtoto ni nuru, kila kitu kitakuwa nuru. Na nimeona sijaongea. Unajua apostle nampenda. Kuna watu kadhaa tangu nifike hapa Nairobi hawafiki, hawawezi pita watano. Nikipatana wao tu kulingana na vile tunaongea nawapenda. Apostle tangu hii ni mara ya pili ya mara tatu, lakini hatujakaa tuongee vitu zingine, ni kuinua ufalme wa Mungu. Nampenda sana sana.
Amen.
Kuna mwingine fundi alikuwa ananitengenezea vitu kwa nyumba. Sasa naye nampenda. Hata nikifika kwake tunaongea tu kuhusu ufalme wa Mungu. Hivyo Bwana asifiwe. Sasa hatujaongea sana, hatujajuana sana kwa maisha ya kawaida, lakini kwa kiroho tunajuana. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu mtoto kijana Mungu atawabariki. Niliona akifungua milango, mnajenga nyumba ghorofa hapa Nairobi.
Niliona ghorofa kubwa, floor 15, floor 15, floor kumi na ngapi?
Na tano.
Mungu akaniambia huyu mtoto ni nuru, ni nuru. Sinimalizie hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si niendelee kupeana message hapo, si mmeniruhusu? Wanaona saa 8 zimefika na mimi natima saa, tufanyaje?
Tupatie message. Tupe message. Tupe message.
Na sijaongea kuhusu kushika sikukuu kutakuwaje? Mniruhusu nyinyi niendelee. Mungu awabariki sana. Simama pale, cha nipeane message. Apostle alinikubalia. Mungu akaniambia nikwambie, simama na huyu mchungaji, simama na yeye. Mmenielewa? Simama na yeye. Kwa mfano, unajua Biblia inasema wakati moja Balaamu akatoa mezali akitabiri, na mimi acha nitoe methali kwa mfano nikitabiri, si ndio? Nikuje kama bishop fulani nikwambie, nilisikia wakiniambia taarifa yako, neema yako, njoo kwa kanisa yangu, nitakuwa na kulipa 100,000 na nitakupatia gari na nitakufanyia 1 2 3. Si unasikia hapo kuna kakitu, si ndio? Uliza jirani yako, ukipata hiyo bahati unaweza fanya nini? Sikukimbia hapa kwa Future Glory of Zion, wanasemaga hivyo. Unaweza kimbia haraka, eh? Unaweza kimbia, si ndio? Lakini Mungu akaniambia nikwambie, hata akuje wa kukupatia mamilioni, shika koti ya huyu mchungaji, shika hii koti. Kwa mfano, baba pole, leo itakuwa kama ni tembea tembea popote ataenda, shika kwanza. Usifanye kama una baba, fanya kama akuache tu, akuache. Mwambie jifanye kama kuachilie. Shika kabisa, usikubali. Haleluya! Popote atakupitisha, usiachilie hiyo koti. Bwana akaniambia kupitia kwake, jina lako Bwana atalifanya kuwa likuu. Kupitia kwake utatembea mataifa.
Hallelujah.
Si kupitia kwa Jean de Dieu, hapana. Si kupitia kwa prophet fulani hapa Kenya anajulikana. Kupitia kwake, ningekuwa najua jina lake
Joshua Wambua.
Joshua. Hiyo nimeshika, usinifundishe, hii inatosha.
Joshua ni yeye, ni Joshua.
Wewe
Joshua Wambua.
hiyo utanifundisha. Sawa. Bwana asifiwe. Kupitia kwake. Lakini Mungu anajua, Mungu ni mwerevu, Mungu ni tumshangilie Mungu. Haleluya. Anaitwa nani? Joshua. Kumbuka, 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 kumbuka. Biblia inasema Joshua aliambatana na Musa, si ndio?
Biblia inasema Musa alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini Joshua alikuwa mtumishi wa Musa. So sitaenda mbali, kuwa mtumishi wa pastor.
Amen.
Nimekwambia popote, hata Mungu anaweza kujaribu tu siku moja akukemee hapa kwa kanisa. Usikasirike. Sema ndio baba. Ndio baba. Amen. Kupitia kwake. Kupitia kwake. Sijasema kwa mtu mwingine. Umesikia nikisema mtu mwingine? Na Mungu akaniambia amekuweka hapa kwa makusudi ili atimize kile alikuahidi.
Amen.
Bwana asifiwe. Utainuka na utakuwa mtu wa manufaa katika familia. Siri ni hapo. Bwana asifiwe. Keti, barikiwa. Kuna watu wengine wanasema tena mimi nitakuja baadaye.
Amen.
Niko na message mingi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kitabu ya Nahumu. Nahumu. Kitabu ya Nahumu. Nakuja maana kuna vitu vingi Mungu amenifunulia. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio kuhubiri, sijasimama hapa kufundisha, ni kupeana message. Bwana asifiwe.
Amen.
Nahumu chapter 1. Chapter 1 verse 15.
Nahumu sura ya kwanza.
Yes.
Mstari wa 15.
Yes.
Tazama juu ya milima iko miguu yake.
Tazama juu ya milima iko miguu yake.
Aletaye habari njema.
Aletaye habari njema.
Atangazaye amani.
Atangazaye amani.
Zishike sikukuu zako.
Zishike sikukuu zako.
Ee Yuda.
Ee Yuda.
Uziondoe nadhiri zako.
Uziondoe nadhiri zako.
Kwa maana yule
Kwa maana yule asiyefaa kitu
asiyefaa kitu hatapita kati yako tena.
Hatapita kati yako tena kamwe.
Amekwisha kukatiliwa mbali.
Amekwisha Kukatiliwa mbali. Piga Yesu makofi. Haleluya. Biblia imesema tazama juu ya milima. Haleluya. Ilikuwa siku moja huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Yuda alikuwa anapenda Mungu kama vile na wewe unampenda. Alikuwa anajitolea kufanya kazi ya Mungu,